Mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Nimesema ni somo letu ambalo tutaenda nalo toka jana mpaka Jumapili, ila kwa namna Roho wa Bwana atakavyopenda aseme na sisi. Bwana asifiwe sana. Hebu sema tena, uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Haleluya. Wangapi wanatamani kuwa mshirika kweli anayeeleweka kanisani? Wangapi wanatamani? Sio mshirika tu, maadamu mshirika upo huko tu kiolela olela. Ufike mahala pa kuwa nguzo, mshirika wa kuaminiwa, unategemewa. Yaani mchungaji anasema kweli huyu na mtoto wangu. Bwana apewe sifa sana. Na nikasema jana, nikasema unajua, nirudie na leo tena. Kazi ya kuhubiri mwinjilisti kule nje ni kuwafanya watu waje kwa Yesu. Ndio maana ya injili. Tukifika hapa ndani, kazi ya semina na mafundisho ni kuwapa misuli wale watoto wa Mungu. Yaani tunataka uwe mtoto wa Mungu ambaye una misuli ya imani. Yaani Bwana Yesu anataka washirika walio na misuli ya imani, sio legelege. Ndio maana Biblia inasema hivi, inasema ufalme wa Mungu upatikana kwa nini? Kwa nguvu. Na wenye nguvu ndio wanafanya nini? Wanauteka. Kwa hiyo kazi ya mafundisho ni kupa nini? Misuli. Nikasema hivi, Mungu hayupo kwa ajili ya kukuumiza. Unaposikia mafundisho, inawezekana kabisa wakati fulani Roho wa Bwana anaposema ana macho. Neno la Mungu lina macho. Ukisoma katika ile Waebrania 4:12 anasema neno la Bwana lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao wote kuwili, lijepesi atakutambua nini? Mawazo ya mtu. Unajua tunapokuja kama hapa, hakuna wakati ambao nimekaa na Pastor Mwanjelwa kwamba nakuja huko nije nifundishe nini? Bwana asifiwe sana. Alafu akanipanga, unatoka hapa unaenda pale, unatoka pale. Yeye alichojua tu amenikaribisha kwenye madhabahu, ameniachia. Na mimi nikajua sina cha kwangu cha kusema, ila Roho ndiye anacho cha kusema na watu wake aliokoa. Kwa nikamwomba Bwana Mungu nijalie cha kusema mbele ya watu wako. Ndo akanipa hiki, useme na watu wangu hivi, kila mshirika ajitahidi apambane, au mshirika aliye na sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa la Mungu. Sasa inawezekana wakati neno la Mungu linatembea, kuna wakati fulani washirika tumeshindwa kuongezeka kiroho. Unashangaa neno la Mungu limemgusa mtu. Unasikia ni kama nimesema mimi. Nilienda mahali fulani kwa nafundisha semina kwa mchungaji mwenzangu, nikawa nafundisha somo, nikafikia somo la malimbuko. Kumbe kuna mshirika mmoja ambaye analimaga mazao atoaji nini? Malimbuko. Kwa kila nikifundisha nilikuwa naenda kumtolea mfano, alafu namshika mkono kabisa, sema kwa mfano baba, kama wewe usitoe malimbuko, naenda kukaa. Narudi kila nikifundisha, kumbe yule baba ndiye msumbufu wa kutoa nini? Malimbuko. Kwa kila nikifundisha mchungaji, kwa kuna wakati alikuwa anainama hivi. Sasa uzuri Mungu alichokuwa amefanya, ilikuwa siku ya kwanza ya semina na nilichelewa kufika. Kwa nilipofika nikasema kuna cha kukaa. Nikafika tukaweka begi tukapitiliza madhabahu. Kwa hiyo ikawa yani nikasema Bwana tumemaliza, akasema yani sijui hata ungekuwa umelala singesema nimekuambia. Yani uliokuwa unamshikashika ndo udhaifu wake huo huo. Kwa hiyo neno la Mungu lina macho, sema lina macho. Linafahamu mpaka mawazo yetu kabisa. Napenda Bwana kwa sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mara nyingi mtu ambaye anasonga mbele ni yule ambaye anakubaliana na matokeo. Neno la Mungu likigusa, manake Mungu anakupenda. Anataka utengeneze, urekebishe pale. Unajua tusipende tu kuonekana kwamba kwa kuwa umenyoka hapo unataka na hapo uonekane umenyoka. Unaweza ukanyoka hapo ukapinda hapa. Mungu anapokutengeneza hapa anataka na hapa pia unyoke uwe sahihi. Ndio maana kwa wachungaji anapokuja mbele kuna wakati Roho anampa ujumbe wa kufariji. Kuna wakati anampa ujumbe anakuja na makemeo. Anakemea ni kama vile hajawahi kukujua. Ndio Mungu amekuja hivyo. Na Mungu na maana anasema, na Mungu anasema hivi, Mungu kila anayempenda kwanza anampiga, alafu anamkemea anayempenda. Kwa hiyo ukiona unakemewa maana yake unapendwa. Mimi natoa mfano, hawa watumishi wa Bwana hawa ndio limbuko, nimetoka nao mbali. Yaani katika watu niliotoka nao mbali ni hawa. Na nikasema naufundisha somo la nguzo, yani mpaka kuruhusu hawa wanatoka kanisani, yani ni machozi yalikuwa yanatoka, yani sio mimi mama, hata kanisa la Mungu. Unajua kuna mtu mwingine Yaani mpaka anajulikana kabisa hapa alikuwepo mtu. Hivi hata kanisani kuna mtu mwingine akirudi ibadani, kila kanisa inashtuka, fulani hayupo. Yuko mwingine akirudi ibadani wala watu hawajui. Lakini mwingine kila mmoja anajua fulani leo hayupo. Sasa ndo walikuwa hao, walikuwa nguzo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na katika watu waliofaulu unyenyekevu na utii wa mchungaji basi ni hao. Mpaka leo kanisani nawaambiaga, kama mnachukia mchukiage, kila nikifundisha nitawataja. Yaani kila nikifundisha nitawataja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapenda Bwana apewe sifa. Kwa na wewe tunataka ufike mahala uwe mshirika wa kutegemewa. Usiwe mshirika rojorojo, uwe mshirika wa kutegemewa. Mwambie ndugu yako, Mungu anataka uwe mshirika wa kutegemewa.
Mungu anataka uwe mshirika.
Alafu mpongeze, mwambie hongera ndugu yangu.
Hongera ndugu yangu.
Mwambie hongera kufika nyumbani mwa Bwana.
Hongera kufika nyumbani mwa Bwana.
Mwambie maana ni neema. Una neema kuwepo hapa.
Una neema kuwepo.
Wakati kuna watu wanakula chupa za bia kwenye vichwa vyao, lakini wewe uko hapa, ni neema. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu naishi na kuheshimu sana. Majira haya tena mazuri, tuko mbele zako. Watumishi wako wameomba, nami Bwana nimesimama sasa kama mjumbe, kama wakili wako. Nitumie kama vile utakavyo kwa neema ya pekee. Roho Mtakatifu nakuhitaji, chukua nafasi. Nitumie kama chombo chako. Wewe unajua mahitaji yetu na tupenda, ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu, nahitaji tujenge, tukamilishe, tuponye, tuelekeze yapasayo kutenda, maana ndiyo ambayo tumeitiwa katika nyumba yako. Adui shetani hatukupi nafasi, mwenye tafsiri mbaya toka salambatika, waka moto kila pande, kwenye anga, kwenye kuta, kila pande kote, na kuapisha kwa moto lao. Toka, achia fahamu zetu, achia mioyo yetu, achia miili yetu. Sisi tuko mbele za Bwana, tunahitaji kumsikia Mungu wetu. Toka juu na nafasi. Bwana Yesu tawala na useme nasi tena majira kama haya. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Tuseme amen. Wala ambao kuwepo jana, tulianza na somo lile la Wagalatia ule mlango wa 2 mstari wa 9. Ilikuwa ndio ufunguzi wetu wa somo letu ili la uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Wagalatia 2:9, ambapo Mtume Paulo anasema hivi, anasema baada ya kupewa ile neema kwamba tuende tukahubiri Injili mimi na Barnaba kwa watu wa mataifa, basi Kefa alafu na nani yule na Yakobo na Yohana waliokuwa nguzo ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa tukajifunza pale kwamba la kumbe watu hao walifaulu mpaka wakaitwa nini? Nguzo. Lakini pia tukajifunza kwamba nguzo ni nini? Tukasema nguzo ni kitu kinachoshikilia nyumba isianguke. Hakuna jengo ambalo linajengwa bila nini? Bila nguzo. Hata ili jengo unavyoona hii miti ndo nguzo ili kanisa. Ukitoa hiyo miti hiyo, hapa hapana jengo. Tuko pamoja wapendwa? Wapendwa, tuko pamoja. Lakini tukasema tunapoongelea nyumba tunamaanisha kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu, tafsiri ya kwanza ni mimi na wewe. Lakini tafsiri ya pili, hili kanisa tunaitwa nini? Kanisa, kusanyiko letu hapa. Tafsiri ya tatu, jengo lenyewe. Lakini hili jengo linaitwa kanisa kwa sababu tupo wacha Mungu ndani. Kama hatupo wacha Mungu haliwezi kuitwa nini? Kanisa, litaita kwa jina lingine. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Na nikasema hivi, tukasema hivi kwamba kwa lugha nyingine washirika wenye sifa ya kuwa nguzo, watu hao wanaitwa usalama wa kanisa. Nikasema nchi unavyoiona iko salama namna hii, mambo mengi hayaharibiki. Kuna watu wanaitwa usalama wa nini? Wa taifa. Wanaamka usiku na mchana, wanawaza taifa liwe salama. Kwa na wao pia ukifikia kiwango cha kuwa nguzo, unakuwa ni mleta usalama kwenye kanisa lako. Bwana apewe sifa sana. Wapenda, tuko pamoja? Wapenda, tuko pamoja? Kwa hiyo kazi ya nguzo na kisha kushikilia nyumba iwe nini? Iwe salama, isianguke. Kwa hiyo na sisi mnajua kwamba nikasema hivi, usalama na nguvu na maendeleo ya kanisa lifike mbali uko mikononi mwetu washirika. Baba mchungaji kazi yake ni mlinzi wa kanisa, kazi yake ni kulinda kanisa, lakini sisi ndio tunatakiwa kuwa nguzo za kuimarisha kanisa letu litoke wapi liende wapi. Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa. Tuko pamoja wapendwa. Kwa tukaenda na mengine ambayo siwezi kuyarudia, maana Roho alikuwa anasema kwa wakati huo. Sasa tunaendelea leo. Haleluya wapendwa.
Leo tunaendelea tena. Kwa hiyo nguzo, nikasema hivi, nguzo ndo kitu cha maana sana. Tunaposoma kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 16 mstari wa 26 hadi 30. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 26 hadi 30. Tunasoma habari ya mtu mmoja pale ambaye anaitwa Samson. Samson baada ya kudanganywa na yule mwanamke anaitwa Delila, baadaye nguvu zake zikamuishia. Lakini pointi moja pale naitaka sana, mstari wa 26 inaposema kwamba wakati ule wa mwisho anataka afe na watu wengi, akamwambia kijana, naomba nielekeze mahali palipo nani na nguzo ya jengo hili. Kwa hiyo wakamwelekeza pale mahali penye nguzo aliyejenga, akajishikilia huku na huku, akasema, ee Mungu nakuomba nisaidie mara hii tu. Kwa hiyo alipozing'oa zile nguzo mbili, jengo letu likaanguka pa. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo nataka kujifunza somo hili kwamba tunapojifunza hili somo la nguzo, cha kwanza hata kwenye kanisa, ninyi ambao mmefikia kiwango cha nguzo mnahitaji kuwa makini sana. Adui anapolitafuta kanisa anawinda nguzo. Nianze na nyie wamama mlioko, ninyi ndio wazee, ninyi ndio mashemasi. Tayari ninyi mmeshafika kuwa nguzo ya kanisa. Washirika wapendwa, wazee, mashemasi, si makatibu manini, mmeshafika kuwa nguzo ya kanisa. Kuna mashemasi, viongozi wa idara mbalimbali, mmeshakuwa nguzo ya nini? Ya kanisa. Na ndio maana adui anapotafuta, anawatafuta wa kwanza kuwatafuta ni nyie. Wapenda, tuko pamoja sana.
Amen.
Anawatafuta kina nani? Nyie. Kwa sababu gani? Anajua hapa ndipo mahali palipo. Najua hata si wachungaji, ninapokwenda kwa mzee wa kanisa au shemasi au nani, manake nimekuamini kwamba unaweza ukanisaidia kazi. Wapenda, tuko pamoja?
Amen.
Mimi wale nashukuru Mungu walikuwa viongozi wote walinisaidia kazi. Wapenda, walinisaidia kazi. Nilikuwa sina hofu, hata nisipokuwepo sina hofu. Hata niwe na safari. Yaani wanasema mchungaji unaenda. Wapenda, tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo hapa tunajifunza kwa nini Samsoni alitafuta nguzo. Alijua mahali penye nguzo ndipo penye lengo la aliyejenga, ndipo penye kusudi aliyejenga. Alipozing'oa tu zile nguzo ikawa shida. Kwa hapo tunajifunza hili somo kwamba lazima kila mshirika akusudie kufika viwango vya kuwa nguzo au wa kutegemewa kwa ajili ya kanisa lako.
Amen.
Kanisa ni letu sasa. Nikasema kama mtumishi wa Mungu alimtoa kule akamleta hapa, maana alimleta kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Na Bwana akatufanya tuwe watoto. Nikaongea tena nikasema ili tuwe nguzo lazima tufuate maelekezo yake. Yaani lazima uwe makini. Wapo wengine hapo watoto wa mchungaji Mwakabana. Ukiwa kwenye madhabahu ya Mwakabana, fuata maelekezo ya mchungaji Mwakabana. Usichanganye na maelekezo mengine. Ukiwa mtumishi na mtoto wa Pastor Mwanjelwa, fuata maelekezo ya mchungaji Mwanjelwa. Usichanganye na mengine. Ukichanganya changanya mambo umeshakwisha. Haleluya wapendwa. Wapenda Bwana hapo sana. Nikatoa mfano nikasema hivi, wale wa timu za mpira wanakuwaga na mtu anaitwa kocha. Kocha ndiye ambaye hachezi ila anatengeneza nini? Mfumo. Mkacheze mfumo huu. Kwa hiyo kocha akiona mchezaji yote ambaye haendani na mfumo wake, hata kama alikuwa na sifa za namna gani mchezaji, anamweka pembeni, anaanzia benchi, anaingia yule ambaye amekubali kwenye mfumo. Ndivyo alivyo na mchungaji hivyo hivyo. Wakati umezaliwa wewe, sasa mchungaji anategemea wewe utashika mfumo wake na utafanya vile anavyotaka mchungaji, utatenda vile anavyotaka mchungaji. Akikwambia mwanangu, tutakuwa na maombi kesho ya alfajiri, usianze kusema kuna baridi kali, ni mfumo huo. Akikwambia tutakuwa na maombi ya usiku leo saa 2, usiseme saa hizi mimi na usingizi, ndio mfumo wake huo. Mwanangu, twende kwenye maombi, mnajaa pale, ndio mfumo wake huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapende Bwana kwa sifa. Tuko pamoja? Ndio naanza hapo. Hapo ndo naanza. Na kuchukua wajana ambao kwepo naenda leo. Leo nitaenda kwenye sifa sasa. Wapenda, tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja? Na washirika waliofikia viwango vya kuanguza kwenye kanisa, nikasema jana, wanaitwa watu wazima. Wanaitwa nini?
Watu wazima.
Watu wazima, watu ni watu waliozoezwa chakula kigumu, chakula chepesi, chakula chenye mchanga, wamezoezwa kupambanua mema na mabaya. Waebrania 5:14 inasema watu hao ni watu wanaojua kupambanua mema na mabaya.
Ni watu wanaojua kupambana nini mema na mabaya, wamefika kuwa watu wazima. Lakini pia watu walio na sifa ya nguzo ndio wanafaa kuwa viongozi wa kanisa. Haleluya penda. Yaani mtu aliyefika kuwa nguzo ya kuwa mtu mzima kiakili na kiufahamu ndio wanaofaa kwa wazee wa kanisa. Tukaangalia jana wale jamaa wawili, Haruni na nani? Na Huri, nitawarudia nayo tena. Wale watu kwa sababu walikuwa nguzo, nitakwambia baadaye, watu ambao ni nguzo wana jicho la hatari. Sema jicho la hatari. Wanaona mbele, na wengine wanaona mpaka mchana, anasema na hili nalo mmefanya. Maana wana jicho la pili, wanaona mbali na wanaona matengenezo ya kujenga kazi ya Mungu iende sawa sawa. Wapenda, tuko pamoja? Ukisoma ile Tito 2 kuanzia mstari wa kwanza, kitabu cha Tito 2 kuanzia mstari wa kwanza, anasema wazee nao na mashemasi nao wawe wazima katika imani. Sema wazima katika imani.
Wazima katika
Sema wazima katika imani. Kwa lugha nyingine wawe nguzo ya kanisa. Wapenda, tuko pamoja? Sasa leo tutaanza kwenda kwenye sifa. Mshirika aliye nguzo ya kanisa ana sifa vipi? Sifa ya kwanza, ana msimamo. Sema ana msimamo.
Ana msimamo.
Sema ana msimamo.
Ana msimamo.
Sema ana msimamo.
Ana msimamo.
Sifa ya kwanza ya mshirika ambaye anafaa kuwa nguzo ya kanisa, ana msimamo, hayumbishwi, habadiliki badiliki. Tuko pamoja? Ana msimamo, hayumbishwi, habadiliki badiliki. Mimi nakumbuka hawa nilivyoanza nao ndivyo walivyomaliza. Najivunia kwa kweli. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo ana msimamo, hayumbishwi. Waefeso 4 mstari wa 13 hadi 15. Kama kuna mtu asome haraka haraka, maana hapo mimi naenda na muda. Waefeso 4:13 hadi 15. Leo wasemaji hawapo leo, nisema mwenyewe. Tena uzuri makanisa wainjilisti watupu haya. Ndio.
Ambapo inasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfuata sana mwana
Inasema umoja wa imani na kumfahamu.
Na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote.
Amen. Basi natosha. Hapa Mtume Paulo anaongea na watu waliokoka walioko Efeso. Anawafundisha namna ya watu wawe watu wazima, wawe nguzo ya kanisa. Anawaambia ndugu zangu, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tusiwe watoto wachanga wa kuchukuliwa chukuliwa. Kwa mfano ninyi wa mjini mnahitaji kuwa na msimamo sana. Maana mjini imani potofu ni nyingi sana. Niwaambia juzi, niliona siku moja ibada moja, mchungaji upako wake anaachilia, anawanyea ushuzi wa shirika. Wanakuwa huko nyuma, alafu anapiga ushuzi. Alafu anasema baba, baba, kwa wanapanga foleni namna hii. Kwa hiyo lazima kufika, ukishajua tayari nimempata mchungaji wa kweli. Wapendwa, Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mwenye misingi ya kweli, mwenye msimamo kwa Mungu wa kweli, unahitaji kuwa mzima katika imani. Lazima mshirika ambaye una msimamo na mafundisho ya baba yako. Sio mtu wa kuyumbika yumbika, sio mtu wa kutikisa, ya una msimamo. Nikasema jana, nikasema hivi, tunategemea Mungu kuwaleta wengi. Leo kuna kanisa, tunategemea baadaye patakuwa na mkanisa. Yaani kutakuwa na nini? Na mkanisa, maana kanisa kubwa. Sasa sisi tuliotangulia lazima wote tujifunze kuwa nguzo, watu wasiotetereka, wenye msimamo, wasiobadilika badilika, wasioyumbishwa yumbishwa, wenye msimamo, wasio watoto wachanga. Haleluya. Wapenda Bwana apewe sifa sana. Tufikie hapo, wanawake, wanaume, tujifunze kila mmoja awe mtu wa msimamo, anayejua mchungaji wangu amefundisha nini.
Anayejua amenielekeza nini. Bwana asifiwe sana. Siku moja kuna washirika fulani, watu wasio na msimamo, walienda siku moja, akaja mtu mmoja, hizi imani ambazo zimezuka imani sasa, labda hapa Iringa hey, zimezuka sasa hivi, kama ushirika hawana msimamo, pana shida na kutupa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nafundisha habari ya sifa. Mtu anayestahili kuwa nguzo ni mtu ambaye ameshashikilia mafundisho yaliyofundisha madhabahu bila kutetereka, ana msimamo. Nikafundisha jana nikasema mtu mwenye msimamo hata kuna jaribu la kuyumbisha haliko. Hawezi kuwa na sababu za kutetea tetea, maana kama mchungaji nilipenda kuendelea na wokovu, lakini unajua jambo hili ni zito, nimeshindwa. Hawezi kuwa hivyo. Yeye iwe milima anapanda, iwe miti mirefu anapanda, hata kwa pori anapita, maana ni mtu ana msimamo. Haleluya wapendwa. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mlokole aliyeiva, aliye na msimamo, namfananisha na mvuta bangi. Mvuta bangi aliyevuta bangi ya kweli, hakuna anayemwogopa. Hata uwe jitu refu anakuona kama kitoto kidogo. Aliyevuta bangi ya kutosha kabadilika na macho kabisa. Hata wakuite jitu akikuona, sema oya, oya msela, ishia zako msela, yatakushinda sasa hivi msela. Lakini ukiangalia mazingira yake na anayemsema haviendani kabisa, lakini bangi alionayo anakuona kama mdudu tu. Kwa ndivyo walivyo washirika wenye msimamo. Hata liwe jaribu analiona kama mdudu kwake, hata iwe shida analiona kama mdudu kwake. Kwa sababu gani? Ana msimamo na Yesu wake, habadiliki badiliki, hayumbishwi na chochote. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Nikaongea jana wengine mpaka ndoa. Najua mchungaji, nilipenda kuendelea na wokovu, lakini ndoa yangu mpaka nawaza bora nife tu. Nikasema ufe kwa ajili ya ndoa? Wana msimamo. Anasema hata sisi sote tutakapofikia, na mimi natamani sisi sote tufikie umoja wa imani na kumfahamu sana mwana Mungu, tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusio watu wa kutupwa tupwa, kuchukuliwa chukuliwa na elimu, watu wenye msimamo wanaojua nafanya nini, nimekuja hapa nimefuata nini. Kama upo piga makofi. Haleluya, haleluya. Wapendwa, tuko pamoja. Jambo la pili, watu ambao ni nguzo ya kanisa ni wasiri wa mambo ya Mungu. Soma Mithali 11:13. Mithali 11:13. Aliyepata somo. Mithali 11 mstari wa 13. Ndio.
Na tatu.
Ndio.
Mwenye kitengo akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu hustiri mambo.
Ndio. Mwenye nini hapo pale mwanzo?
Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu hustiri mambo.
Mwenye kitango hufunua siri. Alafu Bwana asifiwe sana. Kuna mahali pengine unasoma anasema mwenye roho ya udaku. Biblia imesema hivi, mwenye roho ya udaku. Mnafahamu udaku? Udaku ni nini? Utakiwi mtu ambao umekuwa nguzo ndani ya kanisa na kuwa mbea mbea hivi. Sasa unaposema mbea sio mkoa, wewe uko Iringa. Lazima mtu ambaye ni nguzo, mambo ya Mungu na kuwa msiri nayo. Hata jambo likitokea sio mpaka kila jambo uende huku. Washirika wengine najua mnataka, unajua mna habari. Tuna mchango kanisani. Mna habari. Fulani ameahidi kutoa 500,000. Ataenda kwa fulani. Mna habari. Nataka kumtengeneza mchungaji. Mwaka huu tunataka tumjengee nyumba ya milioni 10. Mna habari? Mna habari? Huyo hata kwenye uongozi hatakiwi kabisa. Lazima mtu ambaye ni nguzo ndani ya kanisa anakuwa msiri wa mambo ya Mungu. Wapenda niwaambie watu, mambo ya Mungu yana siri. Ndio maana nimekuambia, nimesema mtu ambaye ni mshirika mwenye nguzo, ambaye ni nguzo ndani ya kanisa, anaitwa usalama wa kanisa. Usalama wa taifa. Hata umkamate, hata uanze kumchinja chinja viungo, hasemi.
Hata useme toa siri, anasema fanya ufanyavyo, hasemi. Upo? Tupo kwenye semina, tupo kwenye injili. Nasema hapa tunapeana misuli ya imani. Yaani Mungu anataka utokee mama ambao una misuli ya imani, ambaye kwenye kanisa lako pale, kama kwa Pastor Mwanjelwa hapa, yani utakuwa mshirika mama wa kutegemewa, ambaye hauna udaku. Mengine ya kanisa, hata kama mume wako hajaokoka, sio ya mambo ya kumwambia ya kanisa. Muongee mambo yenu ya ndoa. Usimwambie mipango ya kanisa. Unajua baby, unajua maidani kanisani kwetu tuna mpango mwaka huu. Niko mshirika wangu mmoja kule, alikuwa ndio hivyo, sio nguzo, alikuwa na udaku mpaka mume wake akamwachisha mpaka imani. Kila mchango alikuwa anamwambia. Kumbe jamaa yule alikuwa na karatasi anaandika. Akimwambia mchango anaenda kuandika. Akimwambia anaandika. Akimwambia anaandika. Akimwambia akasema, mke wangu nimeanza kukaa mahesabu toka umeanza kuniambia nakuta hapa hela nyingi sana hapa zinatoka. Kuanzia leo imani stop. Kwa sababu yule anajua kutoa unafilisika. Sisi tuliokoka, moja toa moja sawa sawa mbili. Wanielewe. Hesabu ya kidunia, moja toa moja sawa sawa sifuri. Ukiokoka moja toa moja sawa sawa mbili. Mambo ya Mungu ni kinyume na mambo ya dunia. Kwa hiyo watu wa dunia mambo ya Mungu hawaelewaki. Ukimwambia anatoa anasema nafilisika, kumbe sisi kutoa ndo baraka. Sasa unaanza kumwambia, mwambie. Yaani kila tu mkiwa mezani mnakunywa kasoda, umeanza kutoa siri. Umeenda kwa shangazi unatoa siri. Umeenda kwa jirani unatoa siri. Umeenda kwa mjomba unatoa siri. Wenye udaku hawatakiwi kuwa nguzo. Sio kuwa mshirika, kuwa nguzo. Hapa anafundisha huyo mshirika ambaye ni nguzo. Anasema anasitiri mambo. Hata mambo yalemee vipi kanisani, anasema ni ya kwetu sisi, tutayamaliza sisi, tutapambana nao sisi, tutavuka sisi. Huyo ni nguzo ya kanisa. Penda Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini jambo la tatu, mshirika ambaye ni nguzo ya kanisa anamng'ang'ania mchungaji. Sema anamng'ang'ania mchungaji.
Anamng'ang'ania mchungaji.
Sema anamng'ang'ania mchungaji.
Anamng'ang'ania mchungaji.
Unajua niwaambie siri moja. Kipindi cha mchungaji kuna hatua kama si mbili tatu. Kuna hatua ambayo mchungaji anapita kipindi cha Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mpaka nguo zinatandikwa chini, kila mmoja anainua mienge. Haleluya! Huyu ni mtumishi wa Bwana. Haleluya! Hakuna kama yeye. Haleluya! Ni kipindi chake. Kuna kipindi cha asulubiwe. Bwana Yesu sana. Kuna kipindi ambacho mchungaji anapita nguo zinatandikwa. Kuna kipindi ambacho mchungaji shetani anainuka anaanza kusema vibaya. Kuna kipindi cha asulubiwe. Walio nguzo wanamng'ang'ania mchungaji. Sasa mnaelewa vizuri sana. Walio nguzo, na niwaambie wapendwa, kazi ya kwetu ya makanisa yetu ya kiroho usilinganishe na makanisa ambayo tulitoka. Mimi nilikuwa mwanadini bwana. Mimi nilikuwa mwanadini na nilikuwa mchungaji wa dini, ninafahamu. Usilinganishe kule na huku. Adui anajua kabisa kule kuna udaku mwingi kule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huku ni njia ya kwenda mbinguni. Adui haipendi, anaichukia. Na wa kwanza kutokumpenda ni mchungaji anayesimamia ukweli wa Mungu. Kama Mungu amewapa watumishi wa Mungu hawa ambao wanampenda Mungu, wamesimama na ukweli, adui hawapendi kabisa. Kwa nini? Wanakufanya wewe uende mahali salama. Wakati yeye alitaka upotee, alitaka uharibikiwe, alitaka ufe, mwisho uende jehanamu. Lakini hawa wamepambana wewe uokoe. Nikasema uko hapa kwa sababu ya mchungaji Mwanjelwa. Watoto wa Mwakabana mko pale kwa sababu ya kilio cha Mwakabana. Unapoona maono yanaendelea hapa kanisani, sio kwa maombi yetu wa shirika, ni agano la Mungu na Pastor Mwanjelwa. Nikasema jana, sio kasema najua sisi kanisa letu pale tunapigaga maombi mpaka shetani anasahau ndara kabisa. Ndio maana tunanunuaga speaker, maombi pale hayakomi pale.
Sio kwa sababu ya maombi, kwa sababu Mungu ameweka agano na mtumishi wake. Nikakwambia mchungaji, naomba kafunga wewe siku tatu. Ukawa naomba nalia jambo moja, yeye anaweza atakatoka kuna akanywa na maziwa, akanywa na chapati, akanywa na soda, akamwambia Bwana kumbuka ulivyoniambia. Mungu naomba sikia nikumbuke. Anamjibu. Maana agano lake liko pale. Kama alivyofanya agano na Nuhu, kamwambia wewe nafanya agano na wewe. Kwa hiyo hatufanikiwi kwa sababu ya jitihada zetu. Hatufanikiwi kwa sababu ya maombi yetu. Tunafanikiwa kwa sababu Mungu alisema na mtumishi wake. Na katika kila jambo la Mungu atumiza hapa, anakutumia wewe. Na ukikubali kutumiwa wewe, Mungu anakubariki wewe. Sasa kuna watu wananielewa. Wewe unatumiwa kutimiza maono ya mchungaji, lakini Mungu anakubariki kwa sababu umekubali kutenda. Na wewe Mungu anakukumbuka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna washirika ambao siku ile mbinguni atajikuta yuko eneo la watumishi wa Mungu. Mbona siwahi kuwa mchungaji? Kumbe alikuwa na support watumishi wa Mungu. Anafanya watumishi wa Mungu wasihuzunike. Mchungaji akianzisha maono ni kimbelembele wa kufanya, yuko mbele pale. Anamwambia wewe unastahili kuwa kwenye sifa ya watumishi wa Bwana. Kwa sababu walipohubiri ulihubiri pamoja nao. Waliposema tujenge kanisa ulijenga nao. Walipofanya hivi ulifanya hivi. Kwa unastahili kukaa hapa. Mbona sikuwahi kuhubiri? Nasema kazi uliyokuwa unafanya ulifanya kazi ya uhubiri Injili. Ndio maana hutaki kuwa mbishi. Hutaki kuwa mdaku. Mwambie usio mdaku. Maana ukiwa mdaku kwanza mambo ya Mungu unakuwa mpelelezi. Bwana sio sana. Jamani, Bwana kwa sio sana. Kuna mahali fulani kuliwahi kuna mshirika mmoja. Yaani yeye mchango hata mchango kanisa toi, ila kazi yake ni kupeleleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ule mchango ambao tulisema wa mbao ule ulikuwa shilingi ngapi? Tulipata kama laki kadhaa hivi. Kwa sababu yangu ya haraka haraka nilikuwa napiga hesabu hapa mbao, mbona hazijatimia hiyo hela? Hizi mbao ndogo hizi. Hizi mbao kwa hesabu zangu nilizokaa shuleni, mimi hesabu yangu ilikuwa shule kwenye 3.5 hivi naweza kuchukua. Hii 1.5 imekaa wapi? Hivi lazima tuviangalie bwana. Ukienda kuangalia kwenye daftari hatuaji. Ila ni mdaku tu kanisa. Yaani ukienda kuangalia kwenye watoaji kanisani utamkuta kama sio wa mwisho ni wa pili kutoka mwisho. Na mara nyingi wasumbufu wa utafiti ni watu wasiotoa. Watafiti hajawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kila kanisa wakosekanaji labda ya huko. Alitokea siku moja mchungaji wetu akiwa mzee wa kanisa. Bwana Yesu sana. Tulikuwa tumefanya vibarua. Amekuja kanisani ametoka nani? Amevaa suti. Kumbe kuna mdaku mmoja bwana. Hivi zile hela zile zimesha nani? Zimeshapigiwa mahesabu zile. Kumbe watu tunamwangalia mzee wa kanisa ametoka na nini? Na suti. Sema kwani umeuliza? Nahisi kama mzee mchungaji amegawia kipande wazee wa kanisa. Maana nimeona umetoka toka ibada ya leo. Na uzuri mlango ambao suti ya mzee imeingilia walikuwepo wanaojua. Kwa nikawaambia mimi, unajua mimi ni uzuri wangu mimi kazi yangu mimi ni mwepesi, yani mimi wanoko, yani mimi dosi, yani mimi nawajiaga hivi, yani mimi sipendagi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposikia nikaja kunyoka kanisani. Kabaki. Nikasema kwanza wewe mwenyewe uliokuwa unasema hata kwenye kibarua hujahudhuria. Mimi nakujua kwenye kibarua hujahudhuria. Sasa sisi unauliza nini? Bwana asifiwe sana. Kwa nasema wapendwa, wale ambao ni nguzo wanamng'ang'ania mchungaji, wanaambatana mchungaji, ni kama kumbi kumbi na mchungaji. Na nikwambie wapendwa, nitakwambia siku nyingine, hakuna faida kama ya kuambatana na mchungaji. Kuna faida kubwa. Mimi huyu pastor, kulikuwa na washirika wengi pale, lakini maisha walioishi na mimi pamoja na mama na mke wake, hao waliishi kama watoto kweli.
Mimi nakumbuka alifika wakati ambao yani alikuwa ananifahamu. Watu wamejaliwa unyenyekevu bwana. Hata kama alikuwa ananiangalia tu hata sura, ananiambia baba nisamehe. Nimwambia kitu gani? Sema mimi nakufahamu. Kuna kitu naona hakijaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambia ni kweli. Kuna kitu fulani, sema mimi nimeelewa. Nikimwambia na kutuma, nikafika nyumbani kwake, nilikuwa nimefanya na kutuma, anafanya kazi kabisa. Namwambia basi ngoja maliza, namwambia hapana baba. Ya kwako kwanza, ya kwangu baadaye. Alipoanza kukua hata akiwa kanisani, akiomba anasema mchungaji yuko kanisani. Wakutana ndio anasema ah, si ndio wewe tumekuwa tunaomba kanisani? Anasema ah, wala sio mimi. Sema ni Mwanjelwa. Akienda kuhubiri mahali pote walikuwa wanasema tu, yaani kitu tu pale, wewe mtoto wa Mwambabha. Yaani kuna kitu ambacho unapokea bila kwamba labda unaandikishwa kwenye karatasi, kwa sababu umeambatana na baba yako, hauna ila naye, hauna kikwazo naye, hauna baya naye, unapokea kitu cha ajabu ndani yako. Nikasema jana, usije ukajilinganisha wewe na mchungaji. Wewe na mchungaji ni ng'ambo nyingine kabisa. Ng'ambo nyingine kabisa. Na yeye ndiye ambaye Mungu anakaa ndani yake. Labda niulize watu wa hapa, wa Kihesa Mafifi. Toka umeokoka hujawahi kumuona, umewahi kumuona Mungu? Kwamba ukamuona Mungu anasema, nimetokea kwa Pastor Mwakabana. Sasa nimeona niwatembelee hapa Mafifi. Umewahi kumuona? Eh? Unamuona mchungaji yule yule. Haleluya. Haleluya. Namna wake. Wachungaji wengi wainjilisti. Haleluya. Alikuwa mwinjilisti toka mshirika. Bwana sio sana. Labda sasa hizi si imepungua sasa hivi. Kipindi kile Pastor Mwakabana. Yaani alikuwa kipindi kile hata huo alikuwa anashikilia juu. Ukimpa injili anakuambia haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Lazima umng'ang'anie mchungaji wako kwa namna yoyote ile. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapenda, tuko pamoja. Ukisoma ile Yohana 6 mstari 66 hadi 69, yani kuna sita nyingi hapa. Yohana 6 mstari wa 66 hadi 69. Utakuta pale kuna siku moja ambayo washirika wasio nguzo, Bwana Yesu amehubiri Injili ya kwamba mtakula mwili wangu na kunywa damu yangu. Kuna washirika wakuelewa, wakavunjika moyo, lakini Bwana Yesu aliwageukia waliowaamini kwamba ni nguzo, akawaambia, je, na ninyi pia mnataka kwenda? Jamaa aliye nguzo, Petro akamwambia, akasimama akamwambia, Bwana, twende kwa nani? Kwako wewe kuna maneno ya uzima. Wengine hapa tungekuwa vichaa kwa sababu yako tuko salama. Wengine hapa tungekuwa tumekufa kwa sababu yako tuko salama. Sasa tungekuwa vibaka mitaani kwa sababu yako tuko hapa. Leo tungekuwa mabamedi, tungekuwa tuko ovyo leo kwa sababu yako. Twende kwa nani Bwana? Achana nao, kwako kuna maneno ya uzima. Hiyo ni sauti ya washirika walio nguzo, wanamng'ang'ania mchungaji wao. Haleluya. Lazima na wewe moyoni mwako uwe na neno, twende kwa nani Bwana? Hapa ndo penyewe. Na wapenda washirika wa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha walikuwa na mawazo mpaka kanisa lilipokuwa limejaa, wakasema Bwana, mahali hapa ni pazuri, ngoja tutanue hema, turuhusu tukakate miti tujenge hapa. Wanajua hapa ndo tumefika hapa. Wanamng'ang'ania mchungaji wao. Lakini pia ukisoma ile Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 22 mstari wa 47 hadi 50. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana apewe sifa. Inaonyesha msimamo namna gani ambavyo mshirika ambaye ni nguzo hateteleki, hayumbishwi. Si kuna mtu amepata hapo? Eh?
47 neno la Mungu linasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu.
Ndio. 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 Ndio, kuna point naitaka hapo mbele hapo.
Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Ehe. Ndio.
Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, Tuwapige kwa upanga?
Ndio. Tuwapige kwa upanga. Yaani hao wanauliza, msikie aliye nguzo. Aliye nguzo hana maulizo. Anajua hapa natakiwa nifanye nini. Hao wenzako anasema Bwana, wameshakuvamia watu, wapige kwa upanga. Fuatia mwingine alifanyika. Endelea.
Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu.
Haleluya! Washirika walio nguzo anajua cha kufanya saa hiyo hiyo, lakini anajiongeza saa hiyo. Hawa wanauliza maswali, yaani anataka mpaka kamatwe. Yaani ingekuwa kibinadamu Yesu mpaka amemaliza, yuko hai, yuko chali, anasema tuwapige hawa. Tuwapige hawa. Lakini Petro akasema yaani wajinga kabisa hawa. Wanasema tuwapige hawa kazi. Maana Bwana Yesu mwenyewe aliwaambia asiye na panga anunue nini? Panga lake. Wenyewe wakajua ni mapanga, wakaenda kununua kabisa. Kumbe Petro kanunua akachomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inafika wakati amanua mchungaji hapa yuko pembamba. Hawa jamaa wamekuja kivingine. Hawa wanataka kummaliza huyu. Kafiatua panga, sikio liko chini. Anainua, si anataka toe kichwa, mimi sijui hapa. Yaani simwambia Bwana acha. Yaani masikio, vichwa vya watu vimekuwa havipo tena. Wewe fikiria mtu aliye nguzo, hakujali kwamba nitakuwa na kesi, hakujali kwamba nitakuwa na nini, hakujali kwamba nitafanya. Alichojua yeye anamng'ang'ania mchungaji wake. Hivi hujawahi kuona washirika ambao wanamsema vibaya mchungaji wake, yuko pale pale, alafu yuko jameni, siku ya mwisho wachungaji watakuja kusema vibaya. Majaribu ya wababa mazito mazito. Yuko baba yetu mmoja kule Kyela, alikuwa anajaribu sana. Unajua unapotaka kuinuka, adui na wenyewe wanachukia. Kaanza kumshambulia, kumsema vibaya. Washirika ilikuwa mjini kama pale yenye maduka maduka pale. Washirika ndo walizima. Siku moja mtu mmoja ameinuka na msema vibaya. Kashangaa mshirika kwanza, mama mmoja kaja akasema, unayemtaja yuko hapa? Unayemsema yuko hapa? Mwingine kaja amesema nani? Mchungaji fulani. Huyo mchungaji yuko hapa? Hajakaa sawa. Mwingine yuko hapa, hajakaa sawa. Anakuta rundo la washirika. Unapomsema mchungaji hapa, yuko hapa, amekukosea nini? Au unajua, mnisamee tu, mambo tu haya, mnisamee tu, mnisamee tu. Mpaka leo pako shwari. Sisemi upige upanga, lakini nasema mng'ang'anie mchungaji wako. Mahali pa kusimama kutangua jambo utangue. Bwana Yesu sana. Mimi niwaambie asante Mungu. Yesu ni wa ajabu sana. Huyu mchungaji wenu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi jina langu ambalo nilipewa na baba la kiasi Kinyakyusa naitwa Matthew. Nijigeuza tu Kiswahili Matthew, Kiswahili ndo maneno. Kwa lugha yetu ya Nyakyusa ni Matthew. Alikuwa hataki hata niitwe jina langu la Matthew. Kiwa mshika siku moja tuko na pikipiki, mimi naendesha, yuko nyuma. Mimi sikusikia, kumbe mmoja ameita Matthew. Mimi najua na mtu huku nyuma, kumbe alisharuka muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasikia tu sasa, kwanza kumtaja jina lake ni kosa. Mimi nasimamisha pikipiki. Hawa wanaongea ni nini? Sina mtu huko nyuma. Kumbe alisharuka muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli alikuwa hana utani kabisa. Yaani anamzaa kabisa. Yaani kusikia neno kusema mtu anamchezea mchungaji wake, yaani hayuko tayari kabisa. Kwa hiyo wakulipa heshima kanisa ni wewe. Wakumpa heshima mchungaji wako ni wewe. Lazima mchungaji wako mng'ang'anie, kama Mungu umenipa huyu ndio ruru yangu, ndio dhahabu yangu huyu. Ndio maana jana nikawapa mpo na ushika Makabana hapa, mchungaji Makabana. Nikasema hivi, kuna ushika wanakoseaga. Hata jambo limekupata unaenda kupata ushauri kwa kina mjomba, kwa kina shangazi, mara kwa kina binamu, mara kwa kina babu mdogo. Mungu amekupa mchungaji. Mchungaji ana ushauri wenye majibu. Utauliza kwa wajomba, ni kweli kabisa ni wazazi, lakini mambo ya imani hawayawezi hayo. Mimi hapa niambie naumwa ugonjwa, nidunge sindano, nitakudunga kwenye kichwa. Mimi sijui wanadunga wapi, mshipa wa kudunga uko wapi, sijui habari za udaktari. Kwa namwambia mchungaji Mwambaba, nimeleta bomba hili na dawa hii hapa, naomba nidunge sindano, nitakupiga huko. Wala sijui.
Wapi na wapi? Niambie leo nimekuja na kitabu hiki nifundishe habari za kemia. Sinaniletea tu matatizo. Mwenzako kemia na mimi wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe niambie njoo kwenye Biblia. Hapo ndo penyewe. Lakini usiniambie mambo ya kemia mimi. Kwa hata mjomba wako mambo haya hayawezi. Bibi yako haya hayawezi, hata baba mzazi haya hayawezi, hata mama hayawezi. Anayaweza ya kibinadamu ya utoto, sio mambo ya imani. Imetokea jaribu na mke wako na mume wako, unatangulia kwanza kwenye ukoo wote, umezunguka kote, yamekushinda, yamefika hapa, ndo naanza baba mchungaji, baba mchungaji, baba, jaribu liko hapa, kumezunguka kote huko, hapa kwenye madhabahu. Na uzuri wachungaji wamepewa neno moja la ajabu, ni kama vile maji, kama ulikuwa kule kwetu Kyela ni joto, kwa hiyo ukikutana na maji ya baridi hapo unasikia unaona kabisa maji tumeshuka hivi. Neno la wachungaji, hata kama ulikuwa umepanda juu kama pressure, linakushusha. Hata kama ulikuwa umechanganyikiwa, unarudi kwenye line. Mng'ang'anie mchungaji wako. Nasema ng'ang'ania mchungaji wako. Unapomng'ang'ania utampambania. Unamng'ang'ania hautamsema vibaya. Unajua niwaambie wapendwa, shetani yupo. Yuda alikuwa mtu mzuri, Biblia inasema shetani akamwingia Yuda. Unapoona wazo linakuja la msema vibaya mchungaji, kemea haraka sana. Mwambie shetani, toka, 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 toka. Niache. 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 Nimesema vibaya Mungu. Nimesema vibaya nani? Mungu. Mimi Mungu siwahi kumuona, namuona pale. Ndio namuona. Unapokuwa mchungaji wako unamng'ang'ania, yaani utajiona ni kama unamuona mchungaji uko mbele za Bwana Yesu. Utamsema vizuri. Mimi niwaambie hata kanisa kuongezeka. Siku moja nienda Dar es Salaam. Kuna kanisa moja wale watu wanamsema mchungaji wao mpaka mimi nilipofika Dar es Salaam nikasema ile kanisa naenda kuabudu. Yaani yule baba nakwambia unakutana na kina mama. Yule baba, yani yule baba neema aliyompa Mungu yule baba ni ajabu. Hebu hivi namfahamu, anakuonyesha na picha yake. Na huyu baba Mungu amempa neema. Mimi nikasema huyu wanamsifu sana, nitaenda. Unaona? Hicho ni vuta wanavyomsema vizuri. Hata ni kanisa liwe kubwa, kila mmoja kwa nafasi yake, lazima uwe shahidi wa kumsema vizuri mchungaji wako. Unamwambia Bwana, hata kama hutaki kuokoka, weka msikilize tu siku hii. Wewe msikilize tu, hata kama msikilize tu dakika 15 tu. Yaani wewe hata kama una haraka, kakae tu pale msikilize hata dakika 15 tumsikilize yule mchungaji. Sasa usipokuwa makini, siku moja nikasema ukikosa kazi ya kufanya ya Mungu, shetani atakupa kazi yake. Ukishindwa kumsema vizuri mchungaji wako, ukishindwa kuwashuhudia watu kuwaleta kwa Yesu, atakupa udaku. Atakupa kazi ya udaku. Uko Iringa unaanza kuwa Mbeya. Unaona? Wakati wewe ni wa Iringa unakuwa nini? Mbeya. Kwa nini? Umekosa kazi ya kufanya. Baada ya kumsema vizuri mchungaji wako na kuwashuhudia watu waje kwa Yesu, umeanza kusema mengine. Shetani amekuajiri na utakuwa unakazana kabisa. Sema na mtumishi wangu pale kwa Pasta Mwanjeba, na mtumishi wangu pale kwa Pasta Makabana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anasema twende kwa nani Bwana? Maana kwako na maneno ya uzima. Huyu anasema mnataka kumchezea pasta. Sikio lako sio lako tena. Haliko madakia. Bwana, wewe niachie kazi. Na yule jamaa, yule Petro, tena cha ajabu kiumri alikuwa mkubwa kwa Bwana Yesu sana. Maana Bwana Yesu anafanya kazi ya Mungu. Haleluya Petro. Maana kumheshimu mchungaji usimkadirie kwa umri. Mimi ni shahidi, nimewahi kuwa na mzee pale mshirika kanisani. Alikuwa mwalimu wangu shuleni. Alinichapa na fimbo kabisa, lala chini, na alikuwa ananipiga yule mwalimu. Kuna kipindi fulani tukajiita si wasela. Kwa tukasema wasela hakuna kuwahi kwenda shule. Bwana asifiwe sana. Kwa tukasema mtu anayewahi kwenda shule ni mshamba.
Yaani bendi inapopiga di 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 di, sasa twende sasa. Tunaanza kunyoka. Sasa ile mwalimu aliniweza. Siku moja nataka kutokea dirishani namna hii. Yaani tulikuwa dirisha limeshuka namna hii. Alafu hakuna kizuizi. Mimi niko tu pale, kumbe amebana kwenye ukuta. Bwana asifiwe sana. Nikalala kachapa. Kachapa. Zilikuwa zinaanzia huko, kachapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu baadaye akaokoka kama mshirika wangu. Yule mzee namshuhudia mpaka leo. Hata neno mchungaji hakuwahi kuniita, ni baba tu. Sasa hivi ninavyosema na miaka sio chini ya 90. Baba tu. Baba. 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 Lakini wakati huo Petro ni mtu mzima kabisa. Limeoa zamani. Bwana Yesu ameanza kazi na miaka 30. Kijana mdogo sana. Maana amemaliza kazi miaka mitano, maana 30 hadi 33 ile kazi yake imeshaisha. Kwa hiyo siku moja napo Bwana Yesu anashuhudia kwamba unajua mimi watanikamata, watanitesa, baada ya kunitesa watanikamata, wataniua, wakiniua watanipeleka kaburini. Akasema wewe. Yaani akili alijua huyu jana anaogopa huyu. Bwana Yesu sana. Akamwambia wewe. Biblia inasema akamvuta kidogo akamwambia wewe usiogope. Wewe hautakufa. Nipo. Haleluya. Nipo. Kwa sababu ya jamaa alikuwa livuvi, limepambana mle na viboko, limepambana na mamba. Sasa mwanadamu ni kama nimepambana na mamba, mwanadamu ni nani hapa? Usiogope. Kumbe mwenzake anasema mambo ya wapi? Ya rohoni. Akashangaa akamkemea, akasema shetani. Alafu hapo unajua kipimo cha mshirika mnyenyekevu. Hakumwambia shetani aliye ndani yako, shetani rudi nyuma, maana ukikwazwa kwangu. Jamani kajua, oh, hapa nimekanyaga pengine. Akasema bwana mkubwa, nimepitiwa, nisamehewe. Ndio maana siku moja nikajifunza nikasema mtu anayemng'ang'ania mchungaji pana faida. Wakati Bwana Yesu ametoka, wanafunzi waling'ang'aniana sana nani awe mkubwa. Na hakuna mshirika ambaye alikuwa anakosea kosa kama, yani kama mchezaji mwenye faulo nyingi alikuwa ni Petro. Yaani mshirika aliyecheza faulo, yani alikuwa ni nani? Maana alikuwa mwepesi wa kusema, yani kidogo tu ameshasema, lakini akijigonga, oh, nimekosea. Sema Bwana, mimi wote hao watakuacha wote hao, mimi niko pamoja na wewe, niko tayari kufa na wewe. Bwana akamwambia wewe utanikana mara tatu. Anasema wewe watakukana hawa, sio mimi. Mimi mwingine, mimi ni wako, mimi nitakufa na wewe. Lakini Bwana ili tu kumshusha asitegemee ubinadamu, ikatokea kweli akamkana mara ngapi? Wanamuuliza maswali, wewe ulikuwa naye? Anasema hapana, simjui mimi. Ni Bwana tu aliamua kumshusha tu ule ubinadamu, asitegemee sana akili zake. Wengine wanakuja wanasema tumekuangalia kwenye kusema kwako ulikuwa pamoja na, anasema mnataka niseme namna gani? Sijuani naye mimi. Mwingine anasema kabisa tumejua kabisa. Nyie simjui. Jogoo anawika akasema Bwana. Siku ya mwisho Bwana anataka kuweka mchungaji, alimweka nani? Alimweka nani? Kwa moyo makosa yake yalikuwa tu Mungu anajaribu tu kumpima, lakini moyoni alikuwa mchungaji wake amembeba bila unafiki wowote. Hana ila naye, hana unafiki wowote. Yaani mwambie kingine sio Bwana Yesu. Ndio maana wengine wanasema Bwana tuwapige, anasema mnauliza maswali. Haleluya. Mnauliza maswali, wakimpiga amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mng'ang'anie mchungaji wako. Ambatana mchungaji wako. Wapendwa, adui anapenda. Na mara nyingi niwaambie, unapofika mahali pa kuwa mshirika mwenye sifa, adui anachukia sana. Anaanza kutafutiza namna gani ambavyo akuondolee ile sifa, usiwe nguzo. Cha kwanza kuchunga kinywa chako. Sema cha kwanza Kuchunga. Mwambie ndugu yako, cha kwanza kuchunga kinywa chako. Hicho ndio cha kwanza. Bwana asifiwe sana. Wapenda Bwana Yesu asifiwe. Wapenda Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha pili, moyoni mwako usijaribu kumtunzia kaila kokote mchungaji. Mpo wanandoa, inua mikono namna hii. Wanandoa. Mimi niwaambie wanandoa, mkiwa kwenye, kuna wakati tunashangaa mume wako amekwazika kwa mchungaji. Usijifanye kama ndo mnapendana, mnafika nyumbani. Mimi mwenyewe kwa kweli aliongea ni mchungaji, mimi mwenyewe nilijisikia vibaya kwa sababu hawezi kusema mume wangu vile. Nikasema hapana, kama ni hivyo hapana, kama ni hivyo hapana. Kama ni hivyo hapana. Mnafikiri mnapendana, hakuna kupendana hapo, mnazikana. Biblia inasema heri walio wawili, maana mmoja akiinama mwingine atamshika mkono kumuinua. Mwanamke mwenye hekima namwambia baba, unajua mchungaji ni baba? Sema ndio. Si ana hasira? Ndio. Hauna watoto? Hatuna watoto? Tunao. Ukiwakemea wakuchukie. Sasa unafananisha mambo ya kanisani na mambo ya humu ndani. Inaendana? Yule si ni baba, tena ni baba zaidi ya baba. Unajua hapana, niwaambie, mchungaji ni baba zaidi ya baba. Kwa nini? Nikupe jibu moja. Baba hawezi kupambania vita vya uhai wako. Baba mzazi wa kimwili, hata ukiumwa hapa yuko mtoto wangu. Yule jirani yule anataka kuchukua mtoto wangu, anaona na macho. Baya sana. Acha mimi mtoto wangu akifa atakutana na upanga wangu. Lakini mchungaji anasema anaona kabisa hapa mtoto wangu anaanza kupambana na ulimwengu wa roho. Anapambana kuanzia mwanzo wa vita ile. Mwachie mwanangu, mwachie mwanangu, ngazi ya pili, ya tatu, ya nne. Yupo mimi mtoto mmoja, pasa ile anayesema mke wa Mwantima yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kale katoto kalishambuliwa, ile binti kameolewa. Akapiga tu ghafla. Mimi naitwa kim, hakuna kuongea, hakuna kufanya nini. Nafika mimi pale nakuta yani kabisa akatushinda tu hivi hivi kweli. Yaani bila kuuguza kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafika mimi pale, wengine wanapanga na vikao, tufanyeje hapa, hapa tufanyeje. Nikafika pale, mimi nimeanza kukemea. Roho ndani akaniambia hapa utafanya kitu. Hapo umechanganyikana na imani ambazo zinashindana na muujiza. Nikaamrisha nikasema sasa hivi naomba mbebeni mpelekeni kanisani, alafu wote nyie msije. Mtabaki na mama yake peke yake. Nyie wote sija hata mmoja nisimuone kule kanisani. Ila nyie nibebeni tu, mkimtoa kanisani wote msije. Wakabeba. Rudi. Kufika mtoto kimya. Mama yake ananiambia, mchungaji, hamna kitu. Ndio maana nasema wazazi wa kimwili wana mwisho wake. Yule ina maana hana la kufanya tena. Lakini mzazi wa kiroho anajua kuna msaada mwingine mbali na huu. Unajua hata madaktari wanatusaidia. Ni watu ambao tunahitaji kuombea sana. Lakini wana mpaka wao. Yuko hata mmoja ni mshirika kule kanisani, kanisa la jirani. Kulitokea kitu cha ajabu sana. Kipimo alikuwa mgonjwa. Sio hadithi, cha kweli kabisa, ni mshirika yuko hai mpaka leo. Ameenda pale Kyela mjini. Akaenda kwenye kipimo. Anaumwa kabisa. Huko yuko hoi, lakini yuko hai. Daktari akapima akasema, mambo gani haya? Nikiangalia kwenye kipimo, mbona naona mtu amekufa huyu? Yeye akasema, daktari, mimi sijafa, mimi niko hai. Mimi sijafa mimi. Mimi sijafa. Na tumemwona mwingine, mimi sijafa. Kipimo kinamwambia amekufa wakati mtu yuko hai. Wapenda Bwana kwa sasa. Ndio maana hata ukienda hospitalini wakakwambia kwa kweli tatizo lako, waambie madaktari nashukuru mmefika mlipoishia. Baba mchungaji, mimi najua Mungu amekuweka kwa ajili yangu. Ni uzima ndani mwangu upo. Nitamkie neno nitaishi. Sio naanza na kuaga kabisa, unajua naomba mkanitafutie vitenge, vitenge vile viwili, mumpe mtoto wangu wa kwanza.
Nilifugaga ng'ombe, ng'ombe ile wapi? Yupo mchungaji amewekwa kwa ajili yako. Cha msingi nikwambie, na kuamini, kwa sababu unavyomwamini ndivyo Mungu atakavyokutendea muujiza. Hata Bwana Yesu akutenda muujiza kwa wasiomwamini. Kipimo mchungaji wako unavyomuona ana uungu ndani, ndivyo Mungu atakavyotenda. Ukimfanya mchungaji wako ni wa kawaida, hata kiomba atakupapasa tu kichwani, utaondoka zako. Cha kwanza namchukulia tu. Ndio maana mchungaji sio mtu, hata kama anacheka na wewe, hata kama anafurahi na wewe, usije ukamleta kwenye hali fulani ya mzamzana wewe kama kitu cha kawaida. Amebeba uungu. Yule ni ofisi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenda Bwana kwa sifa. Mimi mchungaji wake, mwili wangu ni huu toka zamani. Kuna wakati yeye alikuwa na kifua sana mpaka mikono inakuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini ananiita baba. Kila namuita anaita baba. Alafu alikuwa bodyguard wangu. Nilipo yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna washika mpaka mchungaji anaenda mahali fulani, kuna mwacha peke yake. Nilipo yupo. Mimi nasema hey. Yuko na mwanjero wake sasa. Yule jamaa yule. Mimi hata mikutano tunafanya usiku. Alikuwa akisimama tu akisema jamani, hey, mmepiga kelele sasa inatosha. Sasa hivi hataki kusikia kelele tena. Anayetaka kupiga kelele sawa, piga. Kulikuwa kuna kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Wanyakyusa mikule walikuwa jeuri vijana. Wamewahi kuwakamata wanaogesha maji. Kamata vijana wote. Wanachota maji ya baridi wanaogesha. Tukifanya mkutano usiku na kwa kimya. Mumeanza. Anamng'ang'ania mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipomleta kanisani yule, piga piga, komboa, ita ita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wanakuja sasa. Ndio wanasema sasa ingieni sasa. Lakini je, wangekuwa wazazi wake wa kimwili si angekufa? Alishasikiza kabisa na mchungaji. Hivi ameanza na kutuma salamu, mkamwambie fulani mwanangu amekufa, mkamwambie fulani. Mchungaji sio mtu wa kawaida. Nakwambia usicheze naye kabisa. Haleluya mpendwa. Usijaribu kucheza na mchungaji mama, usijaribu. Huyu anajua wako washirika mimi ambao wanataka kucheza na mimi. Sasa hivi ukiwaangalia utafikiri ni wa kwenye video. Wakienda mbele utafikiri wanaenda nyuma. Mchungaji hawezi yeye hata kuombea mabaya. Ila tu yeye analindwa na yaani jicho la Mungu liko pale. Ndio maana niwaambie ulinzi wa mchungaji na wa kwako tofauti. Ni sawa vile rais na bodyguard wake tofauti na anavyolindwa mkuu wa mkoa. Mchungaji analindwa na malaika wenyewe wale fyekeo. Na wewe na malaika wako mwingine mpole mpole hivi. Lakini analindwa na malaika wale fyekeo kwa sababu anajua huu ndio hazina. Wapendwa na washauri, unataka kufika mbali, iwe kihuduma, iwe kibaraka, iwe kimaisha, iwe ndoa yako, mng'ang'anie mchungaji wako. Mimi hapa sisimami kama mpiga debe, nasimama kama faida kwako. Nasimama kama mjumbe wa Bwana, nasimama kama wakili wa Bwana, sio kama mpiga debe. Mimi siwapigii debe Mwanjelwa na Mwakabana, naongea kama mjumbe wa Bwana. Nimeshuhudia kwa macho yangu mwisho wa wasioambatana na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tumekaa na mama na mchungaji. Majuzi mama akasema, ni nani huyo? Akasema ni fulani. Mama akasema Shetani. Wanyakyusa anasema shetani. Tukisema shetani Kinyakyusa ni shetani. Haeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu ametuleta hapa kwa faida.
Na nakwambia kupitia wachungaji wenu hawa mnaenda mbali. Utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa kihuduma, kimaisha. Cha msingi hawa wachungaji wenu wathamini. Na uzuri samani, anasema mchungaji anasifu, niwaambie tu wazi, tumependelewa kidogo. Si Mungu wanasema, watasema mchungaji anasemeje? Fuatia mahali popote pale. Kuna neema fulani ambayo ameweka ndani ya watumishi wa Mungu hawa Wanyaki. Wana neema fulani kama ya Myahudi. Hawajawahi feli. Hawajawahi. Wana asili kama Myahudi ya Myahudi. Unajua Myahudi afeli popote. Hata angeenda kwenye pori ashindi. Hata angeenda akasema hapa atashindwa, Myahudi ashindwi popote. Ile ni jeshi. Na sisi tunaambukizwa, fuatilia yoyote. Hawajawahi kufeli. Ni watu wa imani, ni watu wenye misimamo. Akisema hapa anapita, anapita. Hapa anafanya, anafanya. Inawezekana hata kwenye kununua kiwanja hiki, basi maendeleo sio wote waliokuwa wamekubali kwamba atanunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, haleluya. Ng'ang'ania mchungaji wako. Na Bwana kujalie uwe na jicho la tai. Ona na ustahili. Kataa yote mabaya. Ibilisi anapokuja, mwambie shetani, sitaki, nenda, sikutaki. Mimi na mchungaji wangu. Niko na mchungaji wangu. Naishia na mchungaji wangu. Namaliza na mchungaji wangu. Hata akinikemea ni baba yangu. Akinionya ni baba yangu. Basi, si wakati tulikuwa tunacheka. Sio nilikuwa nakemea. Hakuwahi kuinua mbavu. Hakuwahi kuinua bega. Hakuwahi kukwazika. Bwana Yesu sana. Lakini nimesema kwenu wanawake, muda wangu umeshaisha. Yuko na mke wake pale. Hakuna siku alikuwa anaambatana na mume wake kumsaidia, kunishambulia mimi. Hali kimwona mume wake anasema yeye, alichokuambia mchungaji ndio hicho. Unajua nilikwambia mapema? Sio mama unaanza kushambulia mchungaji. Mimi mwenyewe nimejisikia vibaya sana. Pepo litakuja, litawaletea vitu vibaya mpaka utashangaa. Mwambie mume wangu nakotaka kwenda, usilete laana kwenye nyumba baba yangu. Tuseme mengine kwa mtumishi wa Mungu, hapana baba yangu. Tuseme mengine hapana, huku usiende, usiende huko baba. Yule ndo ruru yetu, yule ndo hazina yetu, yule ndo msaada wetu. Usiende huko baba yangu. Mwite na jina baby. Jamii sipendagi sana jina la baby, maana baby ni mtoto mchanga. Naomba tusimame wapendwa. Naomba tusimame. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi ya kutosha. Nimesema mimi hapa, ikitokea tumetoa mapepo basi ni bahati yako. Mimi nimekuja kuweka misuli. Nimekuja kwenye semina. Nimekuja kukujaza, kuweka misuli ya imani namna gani ambavyo unatakiwa kuwe. Uwe mshirika mwenye sifa ya kuwa nguzo ndani ya kanisa. Funika macho yako. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante wakati huu na majira kama haya. Umesema nami neno lako la uzima, na umesema ya kwamba unalituma neno lako ili kuniponya na kunitoa katika maangamizo yangu. Bwana Yesu hapendi niangamie. Ndio maana leo unanionya, unanipenda, kuna mahali unanipeleka. Umenipa huyu mchungaji kwa faida, kwa faida, kwa faida. Niepushe na kila ubaya na kila chachu ndani ya moyo wangu, ndani ya fikra zangu, ndani ya kinywa changu. Niepushe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka adui, kila roho mbaya, toka juu yangu, kila roho mbaya, toka juu yangu, kila roho mbaya, toka juu yangu, kwa jina la Yesu. Kila udhaifu na ukataa leo, kila udhaifu na ukataa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, unifanye niwe mshirika aliye nguzo ndani ya kanisa, ndani ya kanisa,